Wengi wanapenda kuoperate padogo. Ndio, lazima tuanzie padogo, lakini to grow. Sasa hivi kuna mkutano mkubwa wa biashara unaendelea Dubai. Kama mnafuatilia Dubai Expo. Dubai Expo. Kilimo Tanzania tumepewa programu ya wiki nzima kuanzia tarehe 20 mwezi huu mpaka tarehe 25. Yaani tuende kule Dubai Expo tukaongelee kilimo tu na Tanzania. Sasa naomba nikuambie ndugu yangu, ili hata kama kukopa tukope. Unajua Watanzania ni wavivu kufuata fursa. Watanzania tunasema hatuna hela, lakini ndugu yangu hupati hela bila kutumia hela. Kuna mtu ananielewa hapa? Sasa ngoja niwaambie, wewe ukitaka soko la Ulaya, soko la Pakistan, juzi mwezi uliopita, mwezi wa 11, mimi nilienda na timu yangu ya Taha tukaenda Pakistan. Pakistan, naomba nikwambie, wana watu zaidi ya milioni 220. Milioni 220. Kinywaji chao kikuu ni chai. Ndani ya chai wanaweka spices. Wako wapi wasindikaji wa spices Tanzania? Walikuwa wananiuliza, "Jacqueline, where are your spices? Tunahitaji kununua spices kutoka kwenu. Kwa nini tunanunua spices kutoka nchi nyingine iliyotoka Tanzania?" Watu milioni 220 Pakistan wako hapa. Tanzania tumetulia, na hii ninawatia chachu Ndoto Stars ambao mko hapa. You have to think big. Na tutengeneze mikakati mikubwa. Lazima tukitoka hapa